Baada ya interview tuliyofanya na mtangazaji wa vipindi vya umbea nchini Maimartha wa Jesse na kufunguka vitu vingi sana hususani ambavyo vinahusiana na familia ya Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa. Moja kitu ambacho Maimartha alikizungumza ni kuhusiana na ndoa hiyo kuyumbayumba, na alisema kuwa siku ya harusi ya Hamisa Mobetto Zailisa hakurudi nyumbani kwa Manara bali aliondoka na akaenda nyumbani kwa Dulla Makabila. Kitu hicho kimekliki sana kwenye vichwa vya watu, lakini pia kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia jambo hili lilimfikia hadi Haji Manara mwenyewe pamoja na mke wake Zailisa kidesign kama wakareact, wakamjibu ama wakajibu mashambulizi kwa Maimartha na kumwambia acha habari za uongo, lakini pia kuna maneno mengine ambayo hapa siwezi kuyazungumza, walimwambia Maimartha wa Jesse. Lakini pia Maimartha yeye hakukoma, akaendelea kuyazungumza kuwa ni kweli Zailisa aliondoka siku ile ya harusi ya Hamisa Mobetto akaenda nyumbani kwa Dulla Makabila. Na sababu ambayo ilimtoa Zailisa kwa Haji Manara na kwenda kwa Dulla Makabila ni kwamba alisikia ama alikuwa anafahamu kuwa Manara alikuwa anataka ama anataka kuongeza mke wa pili, so kitu hicho yeye hakikumpendeza na ndio maana akarudi kwa Dulla Makabila. Haya maneno siyaongee mimi bali nanukuu kile ambacho Maimartha alikizungumza. Unaweza ukarudi hapo chini utaipata interview ambayo tulifanya na Maimartha, utasikia kile ambacho alikizungumza. Sasa siku ya leo Dulla Makabila alipigiwa simu na moja ya media na akazungumza kuhusiana na ukweli wote kuhusiana na kile ambacho Maimartha alikizungumza. Lakini pia kabla ya hapo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost na akaandika ujumbe mrefu, ujumbe ambao kidizani kama alikuwa anakanusha kile ambacho Maimartha alikizungumza, lakini pia akasema atamchukulia sheria. Lakini pia mapema ya leo Maimartha alimpigia tena simu Haji Manara kwa ajili tunajua Maimartha ni mwandishi wa habari, kwa hiyo alimpigia kama mwandishi wa habari kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye familia yake. Alipompigia simu bana Haji Manara, unajua bwana koo lake waga alikabi, akamchamba, akamshushia kichambo na akamwambia kuwa kesi ipo mahakamani, so asubiri tu apigiwe simu ili ende mahakamani akaseme kile ambacho alikisema kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tunaye Dulla Makabila na yeye naye akaulizwa kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Ni kweli kuwa Zailisa alienda nyumbani kwake siku ya harusi ya Hamisa Mobetto? Hebu msikilize hapa.
Mtandaoni kama ambavyo wewe umeona, lakini kiukweli mimi Zai toka nilivyoachana naye sikuwahi kuonana naye. Yaani sio tu kuwasiliana naye, hata kuonana naye sijawahi.
Okay.
Hizo habari nimeziona na Maimartha anakosea sana, kwa sababu lazima heshimu ndoa za watu, anakosea. Na mimi nimeona hicho kitu, lakini sijapenda vile.
Okay.
Maimartha mimi sijampigia simu, lakini naamini unajua watu mitandaoni walivyo, kila kitu kwao ni content. Kwa hiyo unaweza kumpigia bado ikawa content vile vile.
Ikawa content ya.
Kwa hiyo sikutaka kufika huko, lakini amekosea.
Mm.
Maimartha amemkosea Zailisa, amemkosea Haji.
Mm.
Yani alichofanya si sawa, kwa sababu hiyo wiki ambayo anasema yeye, mimi nilikuwa nina ziara kibao nilikuwa nafanya, nilikuwa mkoani kikazi, nimerudi juzi tu hapa tena, nilirudi kwenye ziara Mheshimiwa Rais, na baadaye nikasafiri tena, nilienda tena Tarime, nikaenda Dodoma, nikaenda Tanga tena, nikaenda Zanzibar.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni mtu ambaye sio mtuliaji sana nyumbani.
Mm.
Hiyo habari niliona mtandaoni, ilipostiwa, Maimartha ndo alikuwa anazungumza hicho kitu, na kiukweli kabisa sijapenda kwa sababu ame disrespect watu ambao wapo kwenye ndoa na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kitu kizuri, hata kama unakosa habari usitengeneze habari ya uongo kwa sababu tu ya maslahi yako, si sawa.
Mm. Okay.
Nadhani umemsikia vizuri namna ambavyo Dulla Makabila amejielezea hapo, lakini pia ameonyeshwa kutokupendezwa na kile ambacho Maimartha alikizungumza kuhusiana na yeye na Zailisa pamoja na kumwingiza Haji Manara. Anasema kuwa Maimartha amewakosea sana au wameikosea sana familia ya Manara, lakini pia ameonyesha kuchukizwa kwa Maimartha kuingilia mambo ya ndoa ya mtu. Unajua kiukweli Dulla Makabila kwa yale au haya ambayo ameyazungumza inaonyesha ni namna gani amekuwa kiakili, you understand? Mwingine angekuwa anafurahia tu bwana trend na nini, lakini kwa Dulla Makabila imekuwa tofauti sana. Hebu dondosha comment yako hapo chini utuambie unafikiria nini kuhusiana na hili.
Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Nikukumbusha usisahau kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kuendelea kupata habari zetu. Mpaka baadaye, bye bye.